Unajua issue ya Jux na Priscy imewashtua watu wengi sana, hasa mashabiki wanaopenda game ya Bongo Fleva na drama na umbea umbea na udaku, vitu kama hivyo. Sasa unajua nikajaribu kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Vanessa Mdee. Kuna video ambayo aliposti akiwa anaimba ya Joel Lwaga ile ngoma. Sasa nikajaribu kupitia comments, mimi binafsi napenda sana kusoma comments za watu. So wakati napitia zile comments, kiukweli nilishtushwa kidogo kwa sababu Watanzania ni kama vile wamemvamia Vanessa Mdee kuhusiana na swala la Jux kumpatia Priscy ujauzito. Yaani watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Jux yeye hawezi kumpa mtu ujauzito. So na hata hiyo ndio sababu ambayo Vanessa ilimfanya mpaka amwache Jux. Watanzania wengi ndio walikuwa wanaamini hivyo. Sasa baada ya Jux kuposti picha zake akiwa na Priscy ambaye ni mjamzito, Watanzania wakaanza kumvamia Vanessa Mdee kwenye posti zake mbalimbali na kusema kwamba comment zao ilikuwa ni nyingi sana, lakini kwa haraka haraka tu anasema, anaitwa Mr. Right anasema mwenzio ana mimba, si ulisema Pepsi haina gesi? Huyu mwingine anasema Pepsi inatoa gesi huko na emoji za kucheka. Lakini huyu mwingine anasema aliyekuwa mume wako mke wake wa sasa ni mjamzito, wewe kumbe ulikuwa umpi unyumba. Haya, huko ni TikTok ya Vanessa Mdee, na hapa ameposti tu video yake akiwa amejirekodi anaimba nyimbo ya Joel Lwaga. Huyu mwingine anasema huku tayari wifi yetu Priscilla kashaja, si ulisema kaka hawezi kazi? Huyu mwingine anasema ex wako kashindwa kumpa mimba Priscilla, kuondoa aibu akaenda kupandikiza mimba. Haya, huyu mwingine anasema mwenzio ana mimba huko, tusubiri midomo itakayozaliwa. Sawa, kuna huyu mwingine anasema kuna ligi fulani hivi kanaendelea. Vanessa, huyu mwingine anasema Vanessa akasha move on kitambo, wajenga wa kumrudisha nyuma shindwa team Vanessa. Huyu mwingine anasema Vanessa nikupe siri, Priscilla ni mjamzito. Hizo ni baadhi ya comments za watu ambao wameenda ku comment kwenye account ya Vanessa Mdee akiwa na amejirekodi ngoma yake. Hizi ni tangu jana baada tu ya Jux na Priscilla kupost picha zao wakiwa na wakitoka Photoshop, huko Priscilla akiwa ni mjamzito. Sasa kuna video ambayo nikaiona Vanessa akawa ameipost baada ya zile comments za Watanzania. Unajua aliongea nini? Sikiliza hicho kipande cha video ambacho Vanessa Mdee amekiposti.
Ngoja nikuulize, mbona Watanzania mnakuaga na gubu sometimes? Sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma. No reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona. Mna shida gani? Tuachage hizo collective mindset za kijinga. Zinaleta umaskini.
Tuachage hizo collective minds za kijinga zinaleta umaskini. So hii inaonekana mpaka Vanessa Mdee ilimemshika sana, akaona ngoja tu atoe nyongo ambayo anayo kwa Watanzania. Lakini mimi naamini Vanessa Mdee alisha move on, lakini unajua Watanzania wanapenda sana mitandao ya kijamii. Yani ukiwaambia Watanzania washikilie jambo basi hawataliacha. Ndio maana hata issue ya Dogo Rema kutrend, sio kama ni msanii mkali sana Dogo Rema, lakini style ya uimbaji wake na the way ambavyo alikuwa alivyokuwa na Doto Magari, basi watu wakaamua kumsupport. So kuna watu, mimi naamini kuna watu mtaani wana vipaji sana kuzidi hata Dogo Rema, lakini kwa sababu ya wakati wa Mungu umemfikisha, na sio kwamba basi anajua sana, basi ni Mungu tu. So mimi naamini hata Vanessa Mdee saizi amesha move on kitambo tu, yani kwa sababu anatoka na mtu ambaye ni Mnigeria ambaye ni Rotimi, lakini tayari ana watoto wawili na watoto wao bado ni wakubwa. So mimi sioni sababu ya Watanzania kwenda kumvamia Vanessa Mdee kwenye page zake huku baada tu hate Priscilla amepata ujauzito, kwa sababu amepata ujauzito na Jux, na sababu Jux ni ex wake. Sioni kama ni reason. Wewe nini maoni yako juu ya hili swala ambalo linaendelea, Watanzania kwenda kucomment kwenye page ya Vanessa Mdee eti tu kwa sababu Jux amempa mtu ujauzito na yeye aliondoka bila kupewa ujauzito? Nini maoni yako juu ya hichi kinachoendelea? Je, Watanzania wanachofanya ni sawa au ni ushamba? Nini maoni yako? Drop comment yako hapo chini, lakini pia nikukumbushe kama bado hujasubscribe, bonyeza alama subscribe hapo chini usiendelee kupita na story ambazo tunaendelea kupost Kila siku. Lakini pia usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Line Plus Media kwa upande wa TikTok pamoja na Instagram pamoja na X ambapo zamani ilikuwa inaitwa Twitter. Mimi sina la zaidi, naitwa Tony. Bye bye.